Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Yeshua. Leo nina somo zuri sana na lenye msaada kwako. Naomba sasa ni kazi yako kutia alekere Mosaya. Haleluya Masai tere Masai tere ya sisi. Amini amini, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Amini amini, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Yeyote ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini, ajapokufa atakuwa anaishi. Maana atapita toka mautini mpaka uzima wa milele. Aniaminie mimi hatohukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa, maana hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Haleluya. Nataka keremosia, nataka kuzungumzia kuhusu maandalizi ya moyo. Swali ni je, unaomba kujazwa na Roho Mtakatifu? Umejiandaa kujazwa? Swali la ambalo jiulize, ama una vigezo vya kujazwa? Watu wengi imekuwa ni vigumu injili kutokeza matokeo, ni kwa sababu maandalizi yenu sio sahihi. You have a wrong preparation. You have a wrong preparation. Hallelujah, hele Messiah. Rabi kalibai tirmasia kale Masia. Una mapungufu katika kujiandaa kwako. Haleluya. Nataka nigusie katika maandiko akina nani walijiandaa na walijiandaa vipi ili wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Je, upo tayari kuokoka? Umejiandaaje kuokoka? Are you ready to be saved? Are you willing to be saved? Je, unatamani kuokolewa? Je, unatamani kuurithi ufalme wa mbinguni? Je, unatamani kujazwa na Roho Mtakatifu? Je, unatamani kuishi maisha matakatifu? Hayo ndo maswali ambalo ujiulize. Na kama unatamani, unachukua hatua gani katika kusonga katika njia ya ufalme wa mbinguni? Unachukua hatua gani mwanangu? My daughter or my son, which way are you taking? Unachukua njia gani? Neno linatupwa kweli, lakini akina nani wapo tayari kulipokea? Maandiko yanasema kwamba Bwana Yeshua akazungumza kutumia mafumbo. Kulikuweko na mpanzi. Tunajua mpanzi ni mtumishi anayehubiri, ni mhubiri. Akatupa mbegu. Kuna zile zilianguka kwa miba, zikasongwa songwa. Kuna wale zilianguka kwenye mawe zikakosa maji. Kuna zingine zikaanguka wapi? Zikaanguka kwenye njia, watu wakakanyaga. Kuna zingine kwenye njia. Njia ni fumbo kwa Biblia. Ukiona mahali pa maandiko njia, mahali pengine ina maana dunia. Haleluya, sekele masia. Kwa hiyo zingine zikaanguka kwenye nchi ya rotuba, zikapata kumea. Kwa hiyo moyo wako ni gani? Swali, moyo wako ni wa rotuba ama moyo wako ni moyo wa ajabu ajabu tu hivi? Hallelujah. Which kind of heart do you have? Ikikuja kwa neno la Mungu. Maandalizi. Kwa Biblia tunaona Roho Mtakatifu anatenda kazi kubwa, tunaona kazi za Bwana zikiwa nyingi. Sasa swali ni maandalizi. Sijui mwangaza, lakini nitafunza tu. Ibilisi ashindwe. Maandalizi. Haleluya. Tunataka tujifunze kwa watu ambao walijiandaa kwelikweli na wakapata matokeo ya Bwana Mungu aliye hai. Hey, lai God Masia, Ais Masia. Matendo ya Mitume kuanzia 10, Matendo ya Mitume 10:33. Nahubiri kutumia Biblia. Sasa watu ambao mnasema sijui nimefunuliwa, natumia Biblia ambayo ni yako tu. Tena Biblia nayotumia ni ndogo mno, mnaiona? Ni ndogo mno. Haleluya. Biblia ni roho, sio makaratasi haya, ni roho. Oh, salama indribosia. Naanza kusoma. Mara nikatuma, ni hadithi anzia 10, anzia tu 10 penyewe wewe ukianza, na nasoma kwa sehemu sehemu kwa sababu ya muda.
Matendo ya Mitume 10:33, maandiko yanasema, mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikia maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Huyu ni anaitwaje huyu? Kulikuwa na mtu fulani Kornelio. Kulikuwa na Kornelio, hata hakukuwa Muisraeli, alikuwa mataifa. Ndio maana mjue mataifa tuna neema zaidi ya Israeli. Tuna neema, tuna kipawa cha imani kikubwa sana. Lakini ni sisi hatujapata elimu. Maana wengi wetu tunakurupuka tu, ni wakurupukaji. Kwa hiyo inasema sisi sote, na umefanya vema kuja. Sisi basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Kornelio na mataifa wamejipanga. Petro anakuja kuwahubiria. Alikuwa amekaa kwenye Simoni mtengenezaji wa sijui mtengenezaji wa nini, lakini akaenda kuitwa kwenda kwa Kornelio alipoonyeshwa maono ya kwamba pia mataifa sio wanajisi. Kwa hiyo mataifa wanasema, wanakaa mbele ya Petro, wanamwambia tupo mbele za Mungu kumsikiliza. Tuambie ulioamriwa na Bwana. Bwana ni nani? Ni Mungu. Tuambie ulioamriwa na Mungu. Kwa hiyo hawakumuona Petro, waliona Mungu ndani ya Petro. Hiyo ndio tofauti yetu na ninyi. Keria salabatai, tofauti ya Israeli na ninyi. Ndio maana miujiza imekuwa vigumu kutokeza katikati yenu. Maana ukitazama mimi unaona ni kijana mdogo tu, huyu ni kijana. But no, ukinitazama kwa picha, huyu ni Bwana wangu, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai na ni Yeshua, utapata salvation. Yeshua inamaanisha uokovu. Basi uokovu, yani nimefanyika uokovu kwa mataifa, ndio maana nahubiri uokovu. Oh, bright side. Wanaona ile roho iliyo ndani ya Petro. Ndio maana niliwahubiria nikawaambia usiite mtu baba wa kiroho. Ina maana gani? Roho iliyo ndani yake ndio baba wa kiroho, lakini yeye ni ametumiwa tu na hiyo roho kutimiza mapenzi ya hiyo roho. Anasema tupo, yani sikiliza mioyo yao. Sikiliza mioyo yao. Tupo mbele za Mungu kumsikiliza. Yaani ina maana hatupo mbele za Petro ambaye tunamuona hivi, tupo mbele za Mungu kumsikiliza. Yaani ina maana waliamini kila neno lililotoka ndani ya kinywa cha Petro. Maandalizi ya moyo, maandalizi ya moyo. Watu wanaweza kumshukuru na kushukuru Mungu, wakamshukuru Mungu kwa vinywa, lakini moyo wao haumshukuru Mungu, moyo wao unamkejeli Mungu. Maandiko yanasema watu hawa wananipenda tu kwa midomo, lakini mioyo yao i mbali na mimi. Mungu hatumiki na maneno yako kuwa mengi. Mungu hatumiki na busara zako za theology. Mungu anatumika na what we call your heart. Moyo wako umejitoaje? Watu unasema mtumishi, nimeomba sijajazwa na tamani. You can't be filled with the Holy Spirit if you are not ready for the Holy Spirit. Huwezi ukaokolewa kama haupo tayari kuokolewa. Ndio maana maandiko yanasema, njooni kwangu enyi mlio na kiu mnywe maji. Yaani mlio na kiu. Ina maana wale walio na kiu ndio wanapewa maji. Na wale walio na kiu ya Roho Mtakatifu ndio wanajazwa. Wale walio na kiu ya kuokolewa ndio wanaokolewa. Ndio maana huyu alitaka uokovu. Anaambiwa na malaika kwamba Petro atakuja na atasema na wewe na utaokoka na nyumba yako. Sasa yeye alijua ya kwamba sio Petro asemaye, bali ni Mungu ndani ya Petro. Ndio maana nawaambia, amini kila neno litokalo ndani yangu. Ukiwa ni kipofu nikikwambia mwanangu inuka, utainuka. Ukiwa ni kiwete inuka, kipofu na kuambia macho yako yafumbuke, na yanafumbuka. Maana hii maneno yatokayo ndani ya kinywa ni roho. Sasa kwa nini hawa watu walijawa na Roho Mtakatifu kwa mahubiri ya madakika tu? Petro anazidi kushuhudia hata hajamaliza wamelipuka. Ni kwa sababu maneno ya injili ya ukweli ni roho. Maandiko anasema amini amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Kama ni roho na ni uzima, ina maana gani? Yaani Petro alipokuwa akizidi kuongea nao, ndio Roho Mtakatifu alikuwa akitoka Petro akiingia ndani. Yule Roho wa Kristo ambaye Kristo ndiye alifunza Petro, si ndio?
Petro alikuwa baadhi ya mitume ambao walifunzwa na mwana wa Mungu. Kwa hiyo ile roho ya mwana wa Mungu iliyoishi ndani yake, hiyo ndo jinsi alivyokuwa akimfunza Petro, hiyo roho ilikuwa ikitoka ikimuingia Petro. Kwa hiyo Petro sasa anakuja hapa kuwafunza wenzake, ile roho iliyomuingia pia inatoka ikiwaingia hao wenzake. Ndio maana akizidi kushuhudia hayo maneno ni roho, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Maana sio Petro alikuwa anahubiri bali ni Roho Mtakatifu ndani ya Petro. Alikuwa ni Roho wa Kristo ndani ya Petro. Yesekile mazai masai trimasai ho lama le masaya hu kayama yamayasi hu kayama yamayasi ho lama dia yabasi hu ripai kai di risa lela ile yasi mondre masia mondre makai hi grace I God u rabakosha masia rikori bamaiti i rabakaila bai rabiri kaisa iditri badaita. Haleluya. Yaani sio Petro anasema maandiko anasema tupo mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Ulioamriwa na Bwana. Bwana ni nani? Ni ile roho ya Kristo iliyokaa ndani ya Petro. Sasa wanamwambia tuambie maneno uliyoamriwa na hiyo roho ikaayo ndani yako. Kwa hiyo hiyo roho ndio ilikuwa inajitapika juu yao, ndio ilikuwa inatoka ndani ya Petro kwa mfano wa maneno ikiwaingia, ndio maana wakalipuka kwa lugha. Sasa mbona walipuke kwa lugha kwa mahubiri ya muda mchache? Ni kwa sababu ya maandalizi ya moyo wao. Watu wengi mnakwenda kwa watumishi kuchunguza, mnakuja hapo kuchunguza, anasemaje ni mwana wa Adam? Anasemaje kwamba jina sio Yesu Kristo ni Yeshua? Anakataje? Uwezo ukajazwa tena ni mwana wa Jehanamu. Wewe na Juda Iskarioti hakuna tofauti. Neema ya Mungu na moto utakuwa juu yako. Maana hakuna kitu kibaya kama kuyajua maandiko ya kweli na usiyatende. Maana katika ulimwengu wa roho huwa unaonekana maandiko ndio haya hapa, dhambi ndio hii. Yaani maana hukumu yako ipo tayari, Jehanamu. Yaani unasubiriwa tu, ni uvumilivu wa Bwana. Petro anasema msione kwamba ulimwengu umekawia kuangamizwa, ni uvumilivu wa Bwana, anawavumilia wenye dhambi wakatubu. Kwa hiyo wao wanaishi kwa uvumilivu wake, yaani tayari hukumu imewekwa. Ndio maana hakuna mtu ambaye hajui kwamba Mungu yupo, tayari hukumu iko tu. Ndio maana huwezi sijui sikuhubiriwa injili sijui ni huwezi, hukumu iko tu pale pale. Yaani ina maana ya kwamba ukijua injili na usitende ni adhabu kubwa kwako, tayari umehukumiwa. Bora usafishe njia zako. Yaani maandalizi ya moyo ya hawa watu inanipendeza. Utakavyojiandaa ndo utapokea. Huwezi kuanza kuocha haya mahubiri ukiwa chooni. Huwezi ukaanza kuocha haya mahubiri ukiwa kwenye umati. Lazima mahubiri, jaribuni uoche mahubiri ukiwa peke yako ama ukiwa na mtu ambaye ameokoka. Usitazame na mtu ambaye hajaokoka, maana shetani atakuwepo na Mungu atakuwepo. Mungu anang'ang'ana kukuokoa huyo mtu ambaye shetani atamtumia kiwepesi. Try to watch alone. Haleluya. Tazama tu peke yako, maana uokovu ni wa mtu peke yake. Ukiokoka ukianza kujiwekea mizigo ya familia kwamba oh, nataka nimhubirie ndugu afanye, utaanguka mwenyewe. Huwezani na hayo. Injili haihubiriwi na mtu, bali ni Roho Mtakatifu. Ndio maana wanasema tuwaambie ulioamriwa na huyo Roho, maana walijua sio Petro atakaye tunena nena na sisi, bali ni Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Kristo. Kwa hiyo wahubiri watakaotoka kwa hii channel hawatakuwa wao ndio wanahubiri, bali ni roho yangu inahubiri ndani yao. Ni roho ya Kristo. Na Kristo ni nani? Kuna Kristo wa Wayahudi na kuna Kristo wa mataifa, lakini wote jina lao ni Yeshua, na wote jina lao ni Yeshua. Na ashukuriwe Mungu, mataifa mna kibali kikubwa, lakini kibali ni kile kile tu. Hii injili ya huyu ina affect ulimwengu mzima, kwa sababu hiyo ndio torati yetu. Injili yangu ina affect ulimwengu mpaka na Wayahudi, kwa sababu hili ni agano jingine la Bwana la mataifa. Mataifa tuna torati, hatuna agano jipya. Wayahudi wana torati na agano jipya, sisi hatuna. Ndio maana Myahudi akiokoka ni virahisi kurithi ufalme wa mbinguni, lakini sisi tunaishia tu jehanamu.
Jina ni lile tu, ni Yeshua. Lakini mamlaka, Danieli anasema Danieli 8, nenda kasome Danieli 8 kuanzia penyewe. Pembe ina maana ya mfalme, na kufanulia, pembe ina maana ya mfalme. Pembe moja ilikuwa ndefu kuliko nyingine, yaani mwana wa Adamu wa pili alikuwa na mamlaka na uwezo kuliko wa kwanza. Haleluya! Kwa maana yeye anapaswa kuwaokoa mataifa wote, wazungu, Afrika na nini, lakini ule aliconcentrate on Israel peke yake, maana alitaka tu makuhani basi. Lakini hakuna tofauti yangu mimi na yeye, kilichoishi ndani yake ndo kinaishi ndani yangu. Yaani we are the same. At the same time we are the same. At the same time we are different. Ni elimu iliyo juu, lakini nataka tu uwe mtakatifu, utanielewa. Kwa hiyo maandalizi ya moyo wako, ukijiandaa vibaya utapata kitu kibaya. Moyo wa mwanadamu unafananishwa kama kikombe. Maandiko kwenye Mathayo anasema ya kwamba ole wenu Mafarisayo wanafiki, safisheni kikombe ndani kisha nje. Yaani ina maana gani? Moyo wa mwanadamu unafananishwa kama kikombe. Your heart is compared to a cup. Sasa kikombe ambacho Mungu atakitumia kunywea maji lazima kiwe kisafi ndani na nje. Ina maana wokovu wako lazima uanzie ndani kisha nje. Kwa kawaida tukiosha vyombo hatuoshangi nje ya kikombe kisha ndani. Tunaosha ndani kisha tuosha na nje. Haleluya! Ndio uokovu huo. Uokovu lazima uoshe ndani yako dhambi zako za siri, kuoza kwako huko lazima you wash in, alafu nje unaosha, unakuwa sasa upo tayari kupokea Roho Mtakatifu. Na utaosha aje? Maandiko anasema kwenye Yohana 15 mstari wa 3 kwamba akawaambia mitume wake, ninyi mmesafishwa kwa neno nililowaambia. Ina maana gani? Haya maneno nayokuhubiria ndio usafi wako. Haya ukiyafuata na kuyatii ndo yanakusafisha. Maana maandiko yanasema, amini amini nawaambieni, yeyote ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini haingii hukumuni, bali amepita toka mautini mpaka uzima. Ayasikiaye na kuyaamini. Ina maana kuna wengine watayasikia na hawatayaamini, lakini kwa yule atakayeyasikia na kuyaamini hataingia hukumuni. Ina maana hatahesabiwa dhambi, yani atasamehewa dhambi kwa maneno yangu. Ndio maana mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi, atasamehewa dhambi zake. Haingii hukumuni bali amepita toka mautini. Ina maana akitoka tu ndani ya huu mwili na anaingia Yerusalemu direct. Na pia maandiko kwenye Marko 16 mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba nendeni kote ulimwenguni mkahubiri Injili, yeyote atakaye amini atabatizwa na kuokoka. Yeyote atakaye amini atabatizwa na kuokoka, bali asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Sikiliza hiyo sentence. Sio kwamba atahukumiwa. Hapa duniani tumehesabiwa jehanamu na mbinguni tayari. Lakini wewe kuhesabiwa jehanamu unaweza ukafutwa. Yaani unaweza ukafutwa kwenye kitabu cha mauti, lakini tayari watu wengi umeandikwa kwenye kitabu cha mauti. Maana utakapohubiriwa Injili ukikosa kuamini, inasema umekwisha kuhukumiwa. Yaani umekwisha kuhesabiwa dhambi. Kuhukumiwa ni nini? Ni kuhesabiwa dhambi, na wenye dhambi hawairithi ufalme wa mbinguni. Imeandikwa ya kwamba bali wanyonge, bali kinyonge, na yeyote atendaye machukizo hata urithi ule mji mtakatifu. Imeandikwa ya kwamba bali waoga, wazinzi na waongo, sehemu yao ni ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Imeandikwa tena ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu, karama ya Roho ni ufalme wa mbinguni. Sasa it is according to how you prepare your heart. Mtu anaweza kupokea Roho Mtakatifu kwa maneno mawili ya kinywa changu. Mtu anaweza kupokea Roho Mtakatifu kwa clip moja. Inalingana na ulivyoandaa moyo wako. Usikuje kudoubt, kuja kujifunza. Wale walitaka kujifunza. Petro akaanza kuwashuhudia, kulikuwako na Yeshua, alihubiri kote akitenda kazi njema, kisha akapaa. Sasa tusome Tusome 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Umesikia? Waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Haleluya! Mola Grace Masia. Unaona maandalizi yao kwamba sisi sote, umefanya vizuri Petro kwa kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamuriwa. Kumaanisha hawamuoni Petro, wanaona Mungu. Maana sio Petro ahubiriaye. Ndio maana nimekataa kujiita mchungaji, kujiita pastor, kujiita nini. Hiyo yote sio wewe, ni roho iliyo ndani yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wanaona roho iliyo ndani ya Petro. Na kuona hivyo kwa imani na maandalizi yao, tunaona Petro hata hajamaliza kuhubiri wamelipuka kwa lugha. Haleluya! Ina maana gani? Maandalizi ya moyo. Maandalizi ya moyo. Moyo uliofunguka. Anasema kwamba sihitaji fedha, nataka rehema. Rehema ni nini? Rehema ni wewe kuungama dhambi zako, kuwa tayari kuungama. Ukimwendea Mungu ukijua kwamba mimi ni mwenye dhambi mkubwa, lakini Mungu wangu ni Mwokozi, lakini nina Mwokozi ambaye ni Yeshua, ataniokoa na dhambi zangu. Kuja hivyo kama utanena kwa lugha na unasema toka moyoni mwako. Kuna wale wanamkiri Mungu kwa vinywa, lakini katika mioyo yao wamekosa kumtambua Mungu. Haleluya. Kuna wale wanamkiri Mungu katika vinywa tu, vinywa tu ya kwamba nimeokoka. Kuna wale wameokoka kwa mdomo, lakini kuna wale wameokoka pia kwa nje tu. Huyo hana faida kama mwenye dhambi. Lakini kuna wale wameokoka ndani, ndani ndo ameoza mtu ambaye haneni kwa lugha na anasema ameokoka. Hola ya masika raba ya teli basia. Unaona maandalizi yao. Tuangalie tena maandalizi mengine katika, tujifunze kuhusu yule mwanamke Msamaria. Alijiandaje? Hawa wamejiandaa kusikiliza kwa nguvu, maana ayasikiaye haya maneno yangu yanaingia kama roho, inaingia ndani, inaingia kupitia mlango wa kiroho uitwao masikio, na unajawa na roho. Urakakalamosheka ya masi. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo, sikiliza hapa, naanzia akafika basi 5, Yohana 4 mstari wa 5, Yohana 4 mstari wa 5, Biblia inasema basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yeshua, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yeshua akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Bali yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kuteka maji? Anamwomba maji. Tuone mwanamke Msamaria kujifungua kwake. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea. Yaani hapa bado ni mazungumzo. Huna kitu cha kutekea. Alafu 12 akasema, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama pia? Yeshua akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayokupa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yabubujikayo uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu tena, wala nisije hapa kuteka. Haleluya! Unaona huyu mwanamke maandalizi, kuna alichokijua kwamba Yakobo ni mkubwa, lakini anasema nipe hayo. Yaani moyo, ameufungua moyo na akapewa kweli. Kupewa haya maji, tunaona huyu mwanamke baada ya kupewa haya maji, Haleluya! Baada ya kupewa hayo maji ambayo ni maneno kutoka ndani ya kinywa cha Kristo, huyu mwanamke anaenda kuinjilisha. Huwezi ukainjilisha watu wakuelewe kama huna Roho Mtakatifu. Ndio maana Musa akawaambia, kukitokeeni nabii katikati yenu akitabiri kitu kisitokee, msimwamini, wala Mungu hayupo pamoja naye. Ama kukitokeeni nabii katikati yenu ambaye, sikiliza vizuri, akisema kitu na kisifuatwe, sio Mungu. Hurakala Mosa ikaite, sio Mungu. Ina maana Mungu akiongea kitu huwa kinafuatwa. Ndio maana huyo mwanamke akienda kuinjilisha alikuwa tayari amenyweshwa maji ya uzima kwa yale maneno tu, kwa ule ushuhuda tu wa mwana wa Adamu kwamba mimi ndimi Kristo. Huo ushuhuda tu ndio Roho Mtakatifu, sio kwamba uhubiriwe, uchambuliwe Biblia, ufanyiwe ni huo ushuhuda tu ukiamini. Hata nikisema mimi ni Kristo, ukiamini tu hilo basi umeokoka. Haleluya, unaokolewa, Roho anakujia. Sasa huyo mwanamke kwa kuamini akatoka akaenda akawaambia watu na wakasikiliza wakakuja. Ina maana yani alitumiwa kama nabii kuambia kwamba Kristo yupo pale, maana nabii ndiye anaonyesha kitu. Watu wa Samaria hawakujua kwamba Kristo yupo katikati yao, lakini nabii yule mwanamke alitumika kama nabii kutambua. Iye roho iliyomwingia ni roho ya nabii. Ndio nabii aliyekuwa akisema nawe, naona Bwana u nabii. Kwa hiyo hiyo roho ya nabii ikaingia ndani yake, akaenda akawaambia Kristo ako katikati yetu. Watu hawakujua. Kwa hiyo akafumbua hiyo siri, watu wakafata, maana alikuwa ni Mungu. Alisema Bwana nipe hayo maji ninywe. Kwa hiyo kama unakuja hapa kusikiliza maandiko, natamani kuokoka, natamani nifurikwe, Bwana nisaidie. Hivyo ndo inafaa roho yako ikue, lakini sio kuja kuchunguza. Jehanamu inakusubiri. Mimi sijakuja with human verification. Mimi sihitaji kwamba nikuwe proven, kwamba mtu akuja aseme nimeota maono, nimemwona mtumishi na kanzu nyeupe kiroho. Hiyo ni vitu vya ujinga sana. Vitu vya ujinga sana. Sihitaji verification kwa sababu mimi najijua mwenyewe. I know myself. Ndio maana nakuwa mkali kwa channel, nasema kutoka watu mtoke mwende mwenye msikilize, ni kwa sababu mimi najijua. Nataka nikuokoe. Sihitaji umaarufu, nataka uokovu. Sihitaji pesa, nataka toba. Sihitaji vitu vya ulimwengu. Na kama nimefundisha somo lolote hapa, umelisikiliza, lazima uanze kulitenda. Kama unaona hilo somo halijatokea kwenye maisha yako, lirudie tena hata mara 100. Lirudie, lazima upate hizo point. Kila somo, kila somo utapata wokovu. Lakini ukiingiza michezo, jehanamu, wenye michezo wako mbinguni. Hola Prista Masia. Ina maana gani? Ndio maana nimekuja nimefunuliwa huyu mtumishi kweli ni wa kweli. Mtumishi nilikuona angani. Kizazi kilichojengeka, uokovu ambao umejengeka kwa ndoto, huo ni uokovu bandia. Ni uokovu ambao haukusaidii. Uokovu uliojengeka kwa kina, a generation that is built on prophecy is a fallen generation. A generation that is built on dreams and vision is a fallen generation. Salvation that is built on vision and dream is a fallen salvation. It's an apostasy. Uokovu ambao umejengeka kwenye misingi ya kinabii ni anguko la wanadamu. Kizazi ambacho kimejengeka kwa manabii. Ndio maana manabii wa uongo wanakuja kwamba mama, ninaona jana ulikula ugali kwa samaki. Hey, mama, ninaona sijui nini. Ni kwa sababu, ndio maana mnaangamia sana, ni kwa sababu mmejengeka kwa misingi ya prophetic. A prophetic generation is a fallen generation. Kizazi ambacho kimejengeka kwenye manabii, sijui makarama, sijui manini, umepotea. Sikatai karama, maana mimi naona kuliko hao manabii wa uongo. I screen. Unaona screening? Hata nikitaka kujua siku uliozaliwa na saa, I know. Kila kitu kukuhusu kinafumbuka, mpaka maandiko ambayo ulihubiriwa, mpaka na verse.
Lakini sitaki hivyo. Lazima mjengeke kwenye misingi ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Ni wewe ambaye nataka nikuandae ufumbuke macho, ukuwe unaona matatizo yako mwenyewe, sio kwamba uje nikuonee. Ndio maana nakufunza Biblia, itakufumbua, ndio usafi wako. Kila mtumishi akiokoka huwa anatumwa kwamba nenda kawaandae watu wangu, uwafanye watakatifu, wapate kurithi ufalme wa mbinguni. Watu wanasema kwamba tuna wito tofauti, tuna wito tofauti. Let me explain that scripture right now. Wacha nikueleze hicho kitabu. Wito tofauti ina maana wewe uliitwa kutoka shuleni, kuna yule aliitwa kutoka kwenye ulevi, kuna mwenye aliitwa kutoka kwenye ukahaba, kuna mwenye aliitwa kutoka kwenye uchawi, kuna mwenye aliitwa kutoka kwenye uganga. Lakini lengo la kuitwa ni moja, ya kwamba nendeni kawaandae wanadamu watakaourithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo sasa, hiyo ndo tafsiri ya wito tofauti. Kama kweli nyinyi watu wa Yesu mnaona kwamba mpo sahihi, kwa nini hamfanani? Kama Mungu wenu ni mmoja, kwa nini hamfanani? Na mitume walikuwa wanafanana. Injili ya Paulo na ya Petro zinafanana, si ameandika maandiko? Mbona Petro na Paulo zinataka kuzungumzia kitu kimoja, kwamba ufalme wa mbinguni, jiandaeni ufalme wa mbinguni. Mbona ninyi mahubiri yenu ni tofauti? Kuna yule anasema kuwa mwema popote, kuwa mwema. Kuna mwingine anasema karama za jicho, karama za nini. Kuna mwingine anasema sijui nini, prepare the way. Watu lazima wahubiri mafundisho ya kweli. Mungekuwa mnafanana kama hiyo injili ingekuwa sahihi ya kuwapeleka maana kama kweli, wacha niwaulize, kama kweli mnasema mmeokolewa, mmeokoka sahihi, kalama yasi, mmeokoka sahihi, kwa nini hamfanani? Na Mwokozi aliyewafilia msalabani ni mmoja. Kwa hiyo wana wake anaowazaa wanafanana. Kwa nini ninyi hamfanani? Haleluya. Kwa nini ninyi hamfanani? Ni kwa sababu mmechanganyikiwa. Ni kwa sababu hampo sahihi, mtaangamia. Mbinguni mnaona wanavaa mavazi meupe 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 meupe, yani uniform. Yohana 7, Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa 9 nasema, niliwaona watu kutoka kwenye makabila tofauti, mataifa tofauti, lugha tofauti, wakiwa wamevaa mavazi meupe. Yaani maana walikuwa uniform, wamejawa na Roho Mtakatifu wote, na pia wote wanahubiriwa injili moja ile. Lakini ninyi kwa nini mpo tofauti? Ni kwa sababu ni vipandikizi vya mapepo. Wengine mmekuja hapo kwa tamaa zenu. Ndio maana wengine mnahubiri sadaka, sijui according to the call, according to the call, you are a stupid preacher. Na usipoungama kuna upanga utaangamia. Haleluya. Mnapaswa kujielewa. Na maandalizi ya moyo ni nini? Lazima kujiandaa moyo wako, lazima uishi maisha matakatifu. Sasa utajiandaje moyo ili umpokee Roho Mtakatifu? Ni kwa kuishi maandiko. Maandiko lazima yatatimia tu kwako ndo uende mbinguni. Huwezi kwenda kwenye ufalme wa Mungu bila hii Biblia. Maana hii ndo roho inayokaa ndani yako. Na haya maandiko yananishuhudia mimi. Usiende kuchunguza maandiko, enda with my explanation. Bure utapotea. Utaanza kusema tumeitwa kwenye wito tofauti. Wito tofauti. Basi Yesu ndo amewaita hivyo, lakini Mungu wa mbingu na nchi hajaita mtu kwa wito tofauti. Ameita mtu kwa lengo moja. Wito ndio ni tofauti. Kuna mwenye ameitwa kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Burundi. Ni tofauti kutoka sehemu tofauti, lakini lengo ni moja, kwamba waandae watakatifu watakaourithi ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. My Rabbi, haleluya, my Lord. Hey, lakaya Masia. Haleluya. Lazima uandae moyo wako. Tutasoma tena kuhusu kuna kipofu. Kwenye tuyo Yohana mstari wa 9 kuna yule aliyekuwa kipofu. Yule kipofu aliyeponywa, huyo kipofu aliitwa nani? Yule mtu kipofu kuzaliwa aliyeambiwa Nenda uka yule kipofu aliyetumwa Siloamu, kwenye kisiwa cha Siloamu, ajioshe macho baada ya kupakwa tope. Let's see his reactions. Acha tuone alivyoandaa moyo wake. Yeshua, Yohana mstari wa 9 kuanzia 35, Yeshua akasikia kwamba wamemtoa nje. Uanzie 9 penyewe. Akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Wamwamini mwana wa Mungu? Yaani wewe unaniamini mimi ni mwana wa Mungu? Haleluya. Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Ni nani Bwana nipate kumwamini? Look at that heart. Ni nani Bwana nipate kumwamini? Je, moyo wako upo hivyo? Wengine mnachelewesha Roho Mtakatifu kuwajaza ni kwa sababu ya maandalizi ya moyo wako. Lazima uandae moyo wako kumpokea Mungu. Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni mtakatifu. Sikiliza, ni Roho, lakini huyu Roho ni mtakatifu. Yaani maana hakai pachafu. Sasa katika dhambi zako huwezi ukajazwa. Ndio maana wa makahaba kanisani wanasuka manywele, wanatumia mapambo, wengine wachungaji wachunaji tu wa hela, wananena kwa lugha lugha. Huyo sio Mungu. Huyo sio Mungu. Mungu hakai pachafu. Hiyo itabaki kuwa hivyo. Maandiko imeandikwa kwamba iweni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Aliyewaita aliwaita na kusudi la utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni matendo mema, ni matendo matakatifu yenye thamani. Utakatifu una thamani. Ndio maana maandiko kwenye Zaburi imeandikwa ya kwamba ina thamani mauti ya mwenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi nikifa nina thamani, wewe ukiwa na haki ukifa una thamani. Ina thamani, inampendeza Mungu. Maandiko yenyewe bado yanasema Mungu apendezwe na kifo cha mwenye dhambi. Haleluya. Haleluya. Akasema ako wapi? Yeshua akamwambia, umemwona naye asemaye nawe ndiye. Sasa hivi nikikuja kwako nikwambie mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni Yeshua, utaniamini? Si kuna watu wengi hapa hawaamini. Ni wachache tu wanaamini, na wenye wanaamini wote wana Roho Mtakatifu. Hata kama hajakuja yupo njiani. Ni kwa sababu nini? Ni wana wa ufalme. Hii ni ngano. Lakini utaona mtu, hakuna huyo atakuwaje? Hao ni magugu, achana nao. Lakini akasema umemwona naye ndiye. Naye akasema naamini Bwana. Sikiliza. Naye akasema naamini Bwana, akamsujudia. Alijazwa na Roho Mtakatifu immediately. Ni venye maandiko ni fumbo. Akamsujudia. Nani anayesujudu? Kwa mfano, watu wanaosujudu ni malaika, wanasujudu, wanainama wakiinuka mtakatifu, si ndio? Hao makerubi wamejawa na Roho Mtakatifu, ndiye anawawezesha kusujudu. Kwa hiyo lazima kabla usujudu mpaka ujawe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu kipofu alisujudu kwa sababu alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Rabi, haleluya. Haleluya. Lazima ufanyike kiumbe kipya. Lazima uwe na moyo ulio wazi. Lazima uwe na moyo kama kikombe. Rafiki yangu tulikuwa wawili tunaishi kwenye chumba kimoja chuo kikuu. Rafiki yangu kumbe hakuwa amefungua moyo, mimi sijui. Tunafuata kwenye imani, kumbe hajafungua vizuri, mimi nadhani yupo kama mimi. Hakujazwa na Roho. Aliishia kuiga lugha kanda maajabu maajabu. Mungu pia ikabidi Mungu amfinyilie sana ndiye amuokoe tena. Unaweza ukajificha kwa mwanadamu, lakini Mungu anatumika na moyo. Moyo wako usiwe na giza, maana ni nuru inayotarajiwa kuingia. Na ni nuru, ni maneno ni kuambiayo haya. Ukiyaamini ndo Roho Mtakatifu wako, utalipuka kwa lugha.
Kwa hiyo imani ya hapa ilikuwa imani ya viwango vya juu sana, ilikuwa imani yenye thamani machoni pa Bwana. Akamsujudu, maana alijawa. Ndio maana kiwete na kipofu aliyeponywa na Mungu huwa anajawa na Roho Mtakatifu. Mawaso kipofu na bubu na kiziwi na mwenda wazimu huwa analipuka kwa lugha. Maana Mungu anaokoa roho kwanza kisha mwili. Maana Mungu alikuwepo tangu mwanzo wa ulimwengu kama roho, kisha akafanyika mwili, naye mwili ndo mwana wa Adamu. Mola yadaya masia rakaila tiri. Mungu anaokoa paka na ndio maana manabii wa uongo wanasema fire may the cripple walk in the precious blood in one command. Huyo na war shetani ibilisi, na wengine akina Ezekiel, shetani ibilisi. Kwa nini wanainua vipofu viwete? Ni kwa sababu wanaokoa tu mwili ambao shetani ndani. Kipofu ni kwa sababu gani? Kipofu ni shetani ndiye amemuonea. Bubu ni shetani. Kwa hiyo shetani anamwachilia tu macho ya nyama, ya kiroho yanafumbwa ili shetani aitupe hiyo roho jehanamu. Lakini kama ni Mungu wa kweli, utaona amefunguliwa paka macho. Mimi nikimgusa kipofu macho yatafumbuka, na utasikia akikwambia naona viumbe vya rohoni, na ataepuka kwa lugha. Ina maana gani? Yaani nimeokoa roho yake kwanza kisha mwili. Manake nina haja na roho yako, sio mwili. Maandalizi yako lazima uwe na maandalizi sahihi. Maandalizi sahihi yanatokana na imani. Jua tu, hata nikikuja nikishika tu hii napona. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu, nitakuza tu kanzu. Hakumwambia mtu. Haleluya. Hakumwambia mtu, alisema tu moyoni mwake nitagusa kanzu. Na aligusa akapona. Hiyo ndio imani. Na hiyo ndio maandalizi. Yule alisema kwamba Petro, tuambie uliambiwa. Yaani maana wana kiu sana, wakapewa maji wakakunywa. Maji ni nini? Mwana wa Adamu akasema mimi ndimi maji ya uzima. Yaani wakapewa maji kwa kiu kwamba tuko mbele za Mungu kumsikiliza. Tuambie Petro uliyeamriwa, yani tuambie, yani wana kiu kabisa. Wakapewa maji wakanyweshwa, wakalipuka kwa lugha. Kwa nini ninyi mnakuwa na wakati mgumu kunena kwa lugha? Ni kwa sababu maandalizi. Unaweza ukadanganya mwanadamu, lakini Mungu hadanganyiki. Mungu anaangalia roho. Wengi wenu mnamkiri Mungu kwa vinywa tu, lakini matendo yenu yanamtusi Mungu, mavazi yenu yanamtusi Mungu. Ni lazima ugairi, ni lazima ugairi. Wengi wenu mnakwenda kanisani na ni magugu. Utajuaje ni gugu? Umeokoka miaka mingi, umejua ukweli, lakini hujajawa na Roho Mtakatifu. Gugu. Utajuaje ni ngano? Ngano lazima itakuwa na dalili za Mungu juu yake. Ngano lazima itafanana na mwana wa Mungu kwa kila kitu, na kuhubiria ili unifanane kwa kila kitu. Hosa prima lai kalamasia la aitribasi. Kwa mfano, ndugu yangu anayenifuata mimi, ndugu yangu anayenifuata alikaa wiki moja akajawa. Nilimwambia tu ukiokoka utakuwa tajiri. Kwanza wakati huo nilitumia uongo. Ukiokoka utakuwa tajiri. Akasema ukweli. Nikamwambia hata mimi hapa nitakuwa tajiri sana. Ukiokoka utakuwa tajiri. Kwa hiyo akamwendea Mungu, lakini yeye alifungua moyo amuone Mungu ambaye nimemuona. Kwa maana nilikuwa nanena kwa lugha, wanashangaa. Alipofungua 1 week alinena. Mbona wewe umekaa miezi? Ni kwa sababu hufungui moyo. Neno lolote nitakalokuambia liamini hilo neno. Hata nikikwambia tu haleluya, amini tu haleluya. Hiyo ndio Roho Mtakatifu wako na ndio uponyaji wako, ndio uponyaji. Maandiko yanasema kwamba ufalme wa mbinguni hauchunguziki. Ufalme wa mbinguni hauchunguziki, maana upo ndani yenu. Kwa hiyo huo ufalme ulio ndani yangu nakupa, na ndio Roho Mtakatifu, ndio kibali cha kuingia mbinguni. Hiyo ndo ule muhuri. Kama huna, mimi hapa sina Roho Mtakatifu. Sasa wacha wenye kuchunguza mchanganyikiwe, na wana wa Baba mpate kibali. Roho yangu ndo Roho Mtakatifu. Wewe si umejawa na roho. Mimi roho yangu ndio Roho Mtakatifu. Ndio maana huu mwili Baada ya kuangamia nitafufuka tena, maana huu ndio mwili wangu wa mbinguni tu. Yaani nilikuwa Roho Mtakatifu, nilipozitua dhambi za ulimwengu za mataifa zikawa juu yangu kama mzigo, basi nikakuwa na mwili wa nyama. Lakini baada ya kumwaga damu nikasafisha hizo dhambi, nitaamuka siku ya tatu na nusu Marekani, nitafufuka. Ai, haya kai. Ndio maana siwezi kaa bila Roho. Yaani Roho Mtakatifu mimi roho yangu. Ndio maana utasikia roho yangu. Yaani siwe ukikufa utaacha mwili. Hii roho yako ya sasa itakuwa mwili na Roho Mtakatifu atakuwa roho yako. Sasa kama huna Roho Mtakatifu, hakuna mwili usio na nini? Usio na roho. Oh, la premasai kalala idrisesa. Watu watasema kwa nini unanena kwa lugha kama roho yako ndio Roho Mtakatifu? Nami nakuuliza kwa sababu ndimi ndio lugha yangu. Ndio lugha yangu. Ndio maana hapa kuhubiri kwa Kiswahili, hata ningekuwa nahubiri kwa ndimi. Nasomanga Biblia kwa ndimi. Naweza nikasoma kwa ndimi. Lakini kuhubiri na hubiri tu kwa Kiswahili ili wewe unielewe. Lengo langu ni unielewe. Ukinielewa upate wokovu. Swali langu sasa ni kama unajiuliza kwa nini unanena kwa Kiswahili. Hiyo ni swali ya shida. Kwa hiyo jiandae moyo wako. Utajiandaa moyo kwa kuusafisha katika maandiko. Enda usome tu Biblia lolote. Ukishasoma soma Biblia, ukishasoma soma, nisikilize. Kama unanisikiliza, nisikilize kwa imani na kwa uaminifu mkubwa. Utalipuka kwa Roho Mtakatifu. Namshukuru sana Gitau. Kuna mtu alinipigia, Peter Gitau. Peter Gitau alikuwa ananipigia, ananiuliza maswali, nafurahi, nilifurahi sana. Ananiuliza maswali, hivi mtumishi, hivi mtumishi. He, juzi nasikia nimejawa na Roho Mtakatifu. Watu wote waliozungumza na mimi wamejawa na Roho Mtakatifu. Yaani wana lengo la kufungua moyo. Usifiche maisha yako, Mungu hafichwi. Imeandikwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya uzima, karama ya Roho ni uzima wa milele. Wote waliofungua mioyo yao kama mitume akina Petro walijifunza na sasa hivi wako paradiso. Mafarisayo waliofunga mioyo yao wakienda kuchunguza chunguza maandiko ya kwamba huyu hawezi kuwa Kristo, wako jehanamu. Hasara ni kwa roho yako. Halelise kalama ya ndia sili. Handa ya handa ya nayasis. Haleluya, haleluya. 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 Asikast. Akalikast. Hasara ni kwa roho yako. Mafarisayo walipokwenda kuchunguza kuchunguza kwamba imeandikwa Kristo atatoka sijui Nazareti, imeandikwa Kristo atatoka sijui kusikojulikana, imeandikwa nini nini, wote waliangamia. Lakini mitume waliojifanya wapuuzi. Kwanza pia kuandaa moyo, jambo moja la kuandaa moyo ni kujifanya mjinga, kwamba hujui, utajua. Maana Mungu atataka kukufunza sana yale uliojifunza. Ukijipiga tu kwa clip moja kwenye hii channel na unaona ni tofauti na mahubiri uliyoyajua, basi jua kila kitu ni tofauti, maana kila kitu nilichokijua ni dhambi. Amen. Amen. Haleluya. Jipeni moyo, jifunzeni. Jipeni moyo, jifunzeni. Jipeni moyo, jifunzeni. Kariti mesaiti masaiti. Nimemaliza. Nimemaliza. Haleluya. Haleluya. Jipeni moyo, mjifunze.